Basi Bwana Yesu asifiwe. Imefika mahali ambapo tuliagana na wewe kila wakati wa jioni lazima tukutane kwa sababu ya neno la Mungu. Basi nakushika ugeni jioni ya leo kwa upendo wake Yesu Kristo, na ninakusalimu katika jina la Yesu. Basi pahali popote ulipo, wewe ni wa maana, wewe ni chombo cha heshima. Mungu ainuliwe kwa sababu yako wewe, kwa kukuona uko mzima. Jina la Mungu Baba litukuzwe na litukuzwe daima. Na kusalimu popote ambapo uliko, wewe ni wa heshima sana. Wewe Mkenya mwenzangu, wazazi wangu, brother zangu na dada zangu, jina la Baba litukuzwe, jina la Baba liheshimiwe kwa kila wakati. Sababu yako wewe kuwa ya kwamba umepatikana jioni ya leo, na ili basi uweze kuwa utakuwa tukishirikiana pamoja. Kabla hatujaanza, wacha na tuombe Mungu ili atupe kibali. Mungu wa rehema, Baba Mungu ambaye uliyeumba mbingu na nchi, nanyenyekea chini mwako nikisema Bwana ni asanti sababu ya upendo wako Kristo, sababu ya huruma zako Baba, ninaomba kibali chako ninapokuwa Bwana ninashirikiana neno lako na watoto wako, naomba kibali chako, naomba Mungu unipe hekima na maarifa ambayo inatokana na wewe. Naomba Kristo Yesu, neno lako lisiwe litaanguka na kukurudia bure, bali liwe litakuwa na moyo mmoja ambao litakaosaidia. Mungu wa majeshi, kila roho ambaye hushuka na kuharibu mawazo ya watoto wako na iangusha kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi, naangusha kila madhabahu ambaye huleta confusion wakati wa neno lako, wakati watoto wako wanasikiza neno la Mungu. Mungu ishie milele, napanda misingi ambayo Bwana wa majeshi ni itasimamisha neno la Mungu katika maisha ya watoto wako. Wale ambao wamekujua, bariki maisha yao daima, na wale ambao hawajakujua, naomba Baba uwaokoe katika jina la Yesu. Mungu kuwa mwanzo na hata kimalizio cha haya mafunzo, na ukitupa Mungu amani na afya na kubariki mioyo yetu, tutalishukuru jina lako, na ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amina. Basi Bwana Yesu aweze kupewa sifa jioni ya leo. Ninakushika ugeni katika mafunzo haya ambayo umekuwa ukiyafuatilia kwa kila wakati. Bwana aweze kupewa sifa. Nashukuru jina la Mungu sababu ya upendo wake ambao tangu mwanzo alitupenda na akauweka kwa sababu ya mwanadamu, na pia bado mpaka saizi hivi anaendelea kumshikilia sababu yeye ni Mungu na atasimama akiwa Mungu daima. Kwa hivyo popote ambapo uliko wewe msikilizaji wangu mpendwa, ninakupenda sana upendo wa Yesu Kristo, na ninakusalimu katika jina la Yesu, na ninakuheshimu zaidi kwa sababu siwezi kama haupo. Ninakuhitaji nawe unanihitaji ili tuweze kushirikiana kwa hili neno la Mungu, na ili basi tuwe tutaweza basi kusaidiana katika kiroho. Basi ninakuomba ukiwa popote ambapo uliko, unaongea na John Njenga Gishombi. Ukiwa na swali tafadhali niulize, na ukiwa na jambo ambalo unaweza penda tusaidiane, niko tayari katika jina la Yesu. Najiita pale YouTube John Kipawa 3. Ukiandika hivyo utakuwa umenipata na tutaandamana kwa pamoja. Kuna mama ambaye kwa kila wakati huwa napenda kumsalimia, anaitwa Mama Diko. Popote alipo, Mungu amtende wema na msalimu kwa jina la Yesu. Pia bado familia Kishombi popote walipo, wakiwa kule Ngongogo Muthurwa, na wasalimu katika jina la Yesu. Pia bado Sitasahau marafiki zangu wote popote walipo, ni wengi kweli. Huenda sitaweza basi kuwa nitafaulu kuwataja nyote, lakini nawapenda upendo wake Yesu Kristo. Mungu awatende wema na awabariki zaidi na awafungulie milango yote ili muweze kuinuka katika maisha yenu. Basi jioni ya leo nataka tujifunze kuhusu ahadi ya Bwana. Nataka tujifunze kuhusu ahadi. Nataka kukuambia mpendwa, ni kuna kitu cha maana sana kama basi kuwa uko na ahadi ya Mungu katika maishani mwako. Ukiwa na ahadi, najua ya kwamba wewe basi lazima utafaulu katika maisha ambayo wewe unaishi. Na tutaangalia kitabu ambacho ni cha Ufunuo wa Yohana 21. Tusikie kile ambacho Mungu anataka basi kutueleza jioni ya leo. Na tutaangalia katika Ufunuo wa Yohana 21 mstari wake ni wa 4. Kitabu cha Yohana 21 mstari wake ni wa 4. Basi neno la Mungu linasema ya kwamba naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Bwana apewe sifa. Mungu anakuja kuleta ahadi ambayo inatuonesha ya kwamba kuna mambo ambayo anakuja kutenda katika maisha yetu, na anataka kutuonesha vizuri sana ya kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakipitia kilio katika maisha yao, na anataka kutuonesha vizuri sana jioni ya leo anataka kutuonesha kwa hii ahadi ambayo anaahidi jioni ya leo ni kusema ya kwamba hakutakuwepo tena na kilio, kwa sababu anakuja kutupanguza machozi. Kuna watu ambao wamekuwa wakipitia machozi katika maishani mwao, katika ndoto zao, katika ndoa zao, wanapitia machozi. Kuna mali yao ambayo wananyang'anywa, wanapitia machozi. Naye anasema ya kwamba anakuja kutupanguza machozi. Kwa hivyo kaa tayari jioni ya leo ukijua vizuri sana ya kwamba anakuja kukupanguza machozi. Na unafaa ujue tena, anatuambia ya kwamba hakutakuwepo na maombolezo. Kuna watu ambao wako na wagonjwa, hata hao wagonjwa wamepewa waende nao manyumbani kwa sababu wameonekana ya kwamba hawawezi wakapona. Lakini nataka nikuambia kwamba jioni ya leo kuna daktari ambaye anaweza ponya, na hata kama umeambiwa ya kwamba bebeni mtu wenu aende akakufie nyumbani, mnafaa mjue ya kwamba kuna ahadi ya Mungu ya kupanguza maisha yenu machozi. Hamutauza shamba kwa sababu mko na mgonjwa, hamtafika mwisho sababu mko na mgonjwa. Kuna Mungu ambaye anakuja kuwapanguza machozi, na kama ilikuwa imeandikwa kifo, basi haitakuwepo na kifo tena, sababu Mungu yeye ni mwaminifu na lazima aweze kutimiza jioni ya leo, na alete ahadi ambayo basi itakayofanya uweze kupata tumaini katika maisha yako na katika njia zako. Kwa hivyo huyo mtu ambaye mumeambiwa ya kwamba muende naye nyumbani na ili aende basi akakufie mbele, unafaa ujue vizuri sana hayo hayatatendeka katika jina la Yesu, sababu Mungu ambaye aliyekuumba na aliyekupa huyo mtu, yeye ndiye atamponya katika jina la Yesu. Kwa hivyo hatukutapatikana mauti katika maishani mwako, sababu Mungu ambaye ni wa ahadi Anakuja kwako na anakuja ili aweze kuponya maisha yako, na anakuja ili basi aweze kukutendea mambo mazuri, sababu anasema ya kwamba mambo ambayo yalikuwa ya kwanza, mambo ambayo yalikuwa ya kitambo yameshakwisha kupita. Kwa hivyo unafaa ujue ya kwamba wewe Mungu ameachilia tumaini katika maisha yako, na mambo ambayo ni ya kale yamepita. Tusahau hayo mashida ambayo tumekuwa tukiyapitia, tusahau hayo mambo ambayo ni ya uchungu tumekuwa tukipitia katika maishani mwetu, na tujue ya kwamba yule ambaye tutakayemtazamia ni huyu Mungu ambaye ni Mungu wa ahadi, ni huyu Mungu ambaye hupanguza machozi, ni huyu Mungu ambaye anaweza, ni huyu Mungu ambaye anaweza kuinua maisha yetu. Kwa hivyo jioni ya leo tunafaa tujue ya kwamba ahadi ya Bwana haifunjiki milele. Ahadi ya Bwana inasimama daima. Ahadi ya Bwana ni ya kutusimamisha katika maishani mwetu, jinsi ambavyo hatutaanguka kamwe, sababu yeye ni Mungu mwaminifu, na yeye ni Mungu ambaye hadanganyi, yeye ni Mungu ambaye hutenda, na yeye ni Mungu ambaye hutimiza. Kwa hivyo mpendwa, usikufe moyo jioni ya leo. Usione ya kwamba ukiwa peke yako kuna Mungu wa ahadi katika maisha ambayo wewe basi unayapitia. Kwa hivyo kuna tumaini katika maisha yako, kuna tumaini katika njia zako. Basi nataka nikwambie ya kwamba kuwa na tumaini katika njia yako na katika maombi ambayo umekuwa ukiomba. Basi tunapokuwa tukiendelea, tutaingia katika kitabu ambacho ni cha Zaburi. Zaburi 34 mstari wa 17 hadi mstari wa 19. Neno la Mungu linasema ya kwamba walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na nayo yote. Basi kuna tumaini ya kwamba walilia naye Bwana akawasikia, akakuja kuwapanguza machozi. Walilia wakiwa kwenye shida, Bwana akawaitika. Walilia wakiwa kwenye mateso, Bwana akawaitika. Walilia wakiwa kwenye huzuni, Bwana akawaitika. Walilia kama wewe ambaye unalia ukitaka haki, Bwana atakuja ili akufungulie mipaka, ili akufungulie njia na ili aweze kuponya maisha yako, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Na anasema ya kwamba Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Wewe ambaye umevunjika moyo, Bwana yu karibu nawe, na anakuja kwa roho yako hiyo ambayo imepondeka pondeka, anakuja kwako ili aweze kuponya maisha yako. Kwa hivyo kuna tumaini. Na pia bado anasema vizuri ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Hata kama utateseka, hata kama utapitia shida, hata kama utatengwa, hata kama utakosa mtu ambaye atakayekuwa na haja na wewe, unafaa ujue ya kwamba mateso ambayo unayoyapitia basi yatakuwa mengi, lakini Mungu hatakuacha. Mungu hatakuachilia. Lazima asimame na wewe, lazima akupiganie kwa hayo yote, na ataponya maisha yako, sababu yeye ni Mungu mwaminifu, na yeye ni Mungu ambaye ni Mungu wa upendo. Yeye ni Mungu ambaye anatujali kwa kila wakati. Kwa hivyo tunafaa basi tujue ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, Mungu wetu ni Mungu ambaye anatenda, ni Mungu wa urejesho na ni Mungu wa tumaini. Katika Zaburi 37 mstari wa 3 hadi mstari wa 6, neno la Mungu linasema, umtumainie Bwana akutende mema, Ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Bwana apewe sifa. Anasema vizuri sana ya kwamba mtumainie Bwana. Tumainia Bwana kwa hizo shida zote ambazo unazozipitia, atakutenda wema wake, sababu yeye ni mwaminifu. Naye basi atafurahisha moyo wako huu ambao umekosa tumaini, huu ambao unapitia uchungu, huu ambao unapitia mateseko, basi ataufurahisha, naye atakupa haja za moyo wako. Hicho ambacho unataka lazima atakupa. Mkabidhi Bwana njia zako, mkabidhi Bwana shida zako, na uweke tumaini katika yeye, naye atafanya yale yote ambayo anahitaji ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Basi yeye anasema vizuri sana, ataitokeza haki yako kwa nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Yeye lazima ahakikishe amekutendea, na hukumu yako lazima akutendee, lazima akutendee ili uweze kuwa basi umesimama jinsi ambavyo yeye anataka, sababu yeye ni Mungu ambaye ni mwaminifu, na yeye ni Mungu ambaye hadanganyi. Yeye ni Mungu ambaye anatenda, sababu yeye ni Mungu ambaye ni Mungu mwaminifu. Yeye si kama mwanadamu. Wanadamu hudanganya, wanadamu huahidi uongo, lakini yeye ukiweka ahadi kwake hata kudanganya kamwe na hata kuacha. Katika kitabu cha Isaia 66 mstari wa 2, neno la Mungu likasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikawa kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye akisikiapo neno la Mungu. Wewe ambaye unayetafuta neno la Mungu na umepitia mambo magumu, lazima Mungu atakushindania. Huo moyo wako ambaye unaotafuta Mungu kwa bidii, lazima akutendee, sababu yeye ni Mungu mwaminifu na yeye ni Mungu ambaye hajui kudanganya kamwe. Huyo ndio Mungu anayetafuta huo moyo ambaye unajitolea kwa bidii kwa sababu ya kumtafuta Mungu. Huo moyo ndio Mungu anaotafuta jioni ya leo, na ili aweze kuutendea wema wake, na ili aweze kuhakikisha ya kwamba ametenda jambo ambalo ni nzuri katika maisha yako, na ili aweze kuwa basi atakutendea wema wake. Basi tutaangalia neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Petro 4 mstari wake wa 12 hadi 13. Inasema ya kwamba, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu, kama kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyo yashiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Bwana apewe sifa. Mashida ambayo mnayokuwa mkiyapitia wakati ambapo tuko hii dunia, huwa tunapatana na mambo magumu sana.
Ambayo yanatuonesha ni kana kwamba hakuna tumaini, lakini ahadi ambayo tuliweka na Mungu katika mateso ambayo tunayoyapitia, tunafaa tujue ya kwamba yeye lazima atatupa furaha katika mioyo yetu ambayo inapitia misiba tofauti, ambayo inayoyapitia kuomboleza katika maishani mwetu. Tunafaa tujue alitutanguliza kwa kutuambia ya kwamba atatupanguza machozi. Jina la Baba litukuzwe, jina la Baba libarikiwe, na Mungu akubariki popote ambapo ulipo, sababu yeye ni Mungu mwema. Naomba tuombe kwa jina la Yesu. Mungu wa rehema, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, nasema ni asanti sababu ya neno lako Bwana. Naomba Mungu likabariki maisha yetu, na Baba ukatupanguza machozi, ukatupa tumaini, ukatupa ahadi, ukatutimizia katika jina la Yesu. Mambo ambayo yanatutesa, Bwana wa majeshi, naomba Bwana ukatuondolea shida hizo zote na ukatupa tumaini. Tuondolee kuomboleza, tuondolee mateseko, tuondolee huzuni. Furahisha mioyo yetu, furahisha maisha yetu. Tunahitaji nguvu zako, tunahitaji neema yako katika jina la Yesu. Baba, nchi yetu ya Kenya inahitaji nguvu zako, inahitaji kupanguzwa machozi. Hii hali ya kutoelewana serikali, Bwana tupanguze machozi. Mungu wa rehema, furahisha mioyo yetu na ili tuweze kuendelea. Tunakuhitaji kwenye nchi yetu ya Kenya, tunakuhitaji kwenye dunia, tunakuhitaji Bwana katika kanisani, katika boma zetu, katika maishani mwetu. Tunakuhitaji Bwana, kuja utupanguze machozi, na ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amina. Mungu akubariki sana na akutende wema wake. Huwa ninakuambia kwa kila wakati utanipata pale YouTube John Kipawa 3, uandike hivyo na Mungu atakutenda mambo mazuri. Utanipata kwenye Twitter, Instagram na pia bado utanipata kwenye Facebook. Huko kwote utanipata ukiandika John Kipawa 3 utakuwa ukinipata, na Mungu akubariki na akutende wema kwa sababu ya kusikiza huo ujumbe, akufungulie mipaka yako, sababu yeye ni Mungu ambaye ni Mungu wa walio hai na hutimiza, na yeye hutenda, sababu yeye ni Mungu ambaye hashindwi kamwe na anawapenda wale ambao wanampenda. Kwa hivyo ubarikiwe sana na uwe na wakati mwema. Tupatane jioni siku ya kesho, uzidi kuniombea nami nitakuombea. Mungu akutende wema. Amina, amina.